Akubariki na akulinde.
Kuna vitu viwili ambavyo mara nyingi huwa tunavichanganya kwa maana ya muziki na wimbo. Tutambue kwamba muziki kwa ujumla wake ni umeundwa na vitu viwili vikuu, ambacho kimoja ni pitch, ni kama kina, lakini kitu kingine ambacho kinaunda muziki ni muda, yani time, duration.
Ili uweze kuwa muziki mzuri unaundwa na hayo mambo, na yanapokuwa hayo mambo yanakosekana, hakuna ukomosio, hakuna rhythm kama alivyosema, maana yake inakuwa ni kitu kingine tena, sio muziki, inakuwa ni kama makelele tu.
Ibada ni kitu ambacho kinabebwa na hali ya unyenyekevu wa hali ya juu sana, ambayo ndani ya unyenyekevu ule unamwelekea nani? Unyenyekevu ule unamwelekea Mungu.
Ni tendo la imani la kumheshimu na kumwabudu Mungu, Mungu wetu wa mbinguni, na ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu pekee.
Wenzangu wamezungumza vizuri, lakini ibada ni hiyo kwamba ni sisi kuonyesha unyonge wetu na udhaifu wetu ili Mungu aweze kuinuliwa. Kwa hiyo ibada ni mtu mmoja ashuke, mwingine apande juu.
Na ukisoma pia katika kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa neno la Bwana pia tunapaswa tulisome, maana pia ni sehemu ya ibada.
Ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo tulipokuwa tukifanya ibada, tujue kwamba tunawasiliana moja kwa moja na Mungu wetu ambaye ndio muumbaji wetu, na ili tuweze kuwasiliana naye ni lazima tufanye ibada.
Hakuna muda maalum wa kuongea na Mungu wetu. Muda wowote ambapo unajisikia au unapata tamanio la kuongea na muumba wako, unapaswa kuomba.
Nyimbo ni maandalizi ya ibada ya mtu kukutana na nani? Na Mungu wake. Kwa hiyo ndizo nyimbo ambazo kulingana na kitabu hiki na maandiko matakatifu yanatuelekeza tuimbe ili kutuandaa sisi kuingia katika ibada.
Tunapaswa kuimba nyimbo ambazo tunaziishi. Mara nyingi tunawaimbia washiriki, hatujiimbii sisi. Kile ambacho tunakiimba ni lazima kiwe maisha yetu, iwe mtindo wa maisha, iwe ndicho ambacho sisi tunakimaanisha. Sio tunaimba tukitoka pale hakuna hata kimoja ambacho sisi kinakuwa ni kielelezo katika maisha yetu.